Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Leo ni siku nyingine ambayo ameiandaa Mungu, ni siku ya neema. Nitasubiri watu waweze kuingia wawili watatu ili nianze somo letu fupi ambao leo ningependa kuwaombea watu mbalimbali kuhusu mahusiano, kuhusu ndoa, kwa wale wanaotafuta ndoa, masingle ladies, hata wakaka ambao wanaotafuta ndoa njema. Namuona hapo ameingia Carlos, hello, karibu. Tunaona wakaka ambao wanaotafuta ndoa, wametafuta kwa muda mrefu. Tunaona wadada wakitafuta ndoa, wamama, watu mbalimbali wakitafuta ndoa, mahusiano pia. Mungu akayainue, akayalinde, akayaongoze ili wakaweze kwenda sawa sana mapenzi ya Mungu, wasipate wale watu ambao wakuweza wapate wale watu ambao Mungu anakusudi nao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda kusubiri dakika mbili tatu ili tuweze kuongoza tena watu wengine, kwa maana leo tuna somo la hot hot. Tutakuwa na hili somo kwa siku 5. Tutafunga kwa ajili ya mahusiano na ndoa. Kama wewe unatafuta ndoa, kama wewe uko katika mahusiano, kama wewe pia uko kwenye ndoa lakini bado ndoa yako inasumbua au ina shida, pia tutakuingiza katika hayo maombi ili Mungu aweze kutengeneza njia pale palipoharibika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutafunga kwa siku 5, siku 5 za maombi kwa ajili ya mahusiano, kwa ajili ya ndoa, kwa ajili ya kufunguliwa wale zile ndoa zilizoharibika, Mungu akazitengeneze, Mungu akaziweke zikawe sawa. Amen. Nitapenda kuanza kwa maombi. Naona tu Carlos ameingia hapo. Ubarikiwe sana Carlos kwa kuweza kuingia. Ningependa kuona watu wawili watatu pia wakiingia. Lakini Mungu mwaminifu, ninaamini huu ujumbe watu wataupokea, wataupata. Hata pale nitapoposti video yangu, watu pia wataweza kuona na wataweza kupokea hiyo video. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaenda kwa kuomba, kwa kuanza kwa kuomba ili tuweze kufungua kipindi. Baba, katika jina lako takatifu, Bwana Mungu wa majeshi, tazama ninakaribisha mamlaka, utukufu, uweza na utukufu wote ukakaribie mahali hapa. Ukawe wewe kiongozi, ukawe ndo mwendeshaji, ukawe ndo mwongeaji, sio mimi. Ya kwangu ninanyamazisha, ya kwako yakainuke. Roho Bwana karibu ndani yangu. Roho Mtakatifu ndiyo ukaseme na watoto wako, ukaseme na watu wako mbalimbali, ukaongoze maombi haya vile upendavyo wewe, vile utakavyo wewe, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba Mungu wa majeshi, tazama ninakukaribisha wewe katika maombi haya, ukawe ramasiki mandarabosiki liabashanda rabosiki, wewe ukanitumie mimi kuwa chombo chako takatifu, nikatumike tu kuwa chombo, bali nguvu yako ikatande, nguvu yako ikafanye kazi, nguvu yako ikawaponye waliovunjika moyo katika mahusiano, nguvu yako ikawaponye watu wanaotafuta ndoa, watu waliokuwa kwenye ndoa wanaokuwa na mashida katika hizo ndoa. Mungu ukaseme nao, Mungu kaongezeke, Mungu kainuke. Ramasiki liabashaka ndiyo satarabosiki liabashanda rabosiki liabashaka. Sante kwa uaminifu wako Bwana Yesu, sante kwa hiyo neema na utukufu wako katika jina lako takatifu la Bwana Mungu wa majeshi. Sante Bwana Mungu wa majeshi, sante Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Nitasoma tu somo fupi linaosema Mwanzo. Mwanzo sura ya pili kuanzia mstari wa 18. Kisha Mwenyezi Mungu akasema, si vizuri huyu mwanamume kuwa peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hata Mungu aliachilia msaidizi wa kufanana na wewe na mimi na yule na huyu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu aliumba dunia, hakutaka aombe dunia iwe peke yake. Alimuumba mwanadamu ambaye akampatia msaidizi ili aweze kusaidiana naye. Tunaona hapa Tio akasema, tunaona inasema mstari wa 24 hiyo hiyo sura ya pili, ndio maana mwanaume umwacha baba yake na mama yake akaambatana na mkewe, nao wawili huwa mwili mmoja.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona Mungu aliumba kwa kusudi, kila mmoja lazima awe na mtu wake wa kuambatana naye. Tunaona mwanamume alitolewa ili mwanamke akaweze, alitolewa mbavu yake ili mwanamke akaweze kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona sasa hivi tumeona imekuwa ni changamoto sana katika eneo la mahusiano. Tunaona wanaume wengi wakihangaika kutafuta mahusiano yaliyokuwa sahihi. Tumeona wanawake wengi wakiwa katika changamoto za mahusiano, za kutafuta ndoa iliyokuwa sahihi. Tunaona watu wengi wamepata shida katika mahusiano, katika ndoa. Tunaona ndoa nyingi sasa hivi vijana wengi wanaoana, lakini kumekuwa kuna changamoto katika ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona huyo ni shetani yuko kazini, shetani ameingilia. Tunaona Mungu anajua kwamba fulani ukiolewa na fulani au fulani ukiwa na fulani utainuka katika uchumi, utainuka kiroho, utainuka katika maeneo tofauti, lakini adui anakuzima, adui anakushusha chini ili usiweze kuwa na yule mume ambao Mungu amekusudia, ambao yule mume wa kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona mwanaume ukipata mke mwema, kitu chema, unaona utakuwa na mafanikio makubwa, utakuwa na mambo mengi. Tunaona pia mwanamke ukipata mwanaume ambaye alikuwa mwema, utainuliwa katika maeneo mbalimbali. Lakini adui alivyokuwa muongo, analifanya hilo eneo likawe watu wakaonekanika ni wauni, watu wakaonekanika ni waongo, watu wakaona kwamba hakuna ndoa njema, hakuna wanawake ambao tunaweza tukakaa nao sasa hivi wanawake ni waongo, wanaume ni waongo, lakini si kweli. Ukikaa ukalia ukamwomba Mungu akakupa kitu kilichokuwa chema, na Mungu anaweza akakupa kile kitu ambacho unachokistahili na kilichokuwa chema. Kile kibaya anakiondosha. Sasa nitataka ni waweze kuwaombea ndoa njema, ndoa iliyokuwa sahihi. Karibu dada Priska, naona pia naye ameingia. Tunaona ndoa nyingi shetani anaziharibu. Na ukiacha tu shetani, kuna wanadamu pia ambao hawapendi wakikuona wewe ukiwa katika ndoa iliyokuwa njema, hawapendi wakuone wewe ukiwa katika mahusiano yaliyokuwa sahihi. Wengi tunakuta wanakuwa waharibifu, na tunaona watu wengine wakipinga ukiwa katika mahusiano, katika ile ndoa ambayo unaostahili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nami nitaenda kuombea. Unakuta saa nyingine ni familia au ni ukoo ambao unakuwa umebeba ile kasi, laana, ambao unakuta watu hawaolewi katika ukoo, na hata wakiolewa kunakuwa kuna shida katika familia au katika ndoa. Watu wanaingia kwenye ndoa au watu wanapata changamoto kuingia katika mahusiano. Hii inaweza nikaita kunakuwa kuna shida katika eneo la mahusiano au katika ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi leo nitapenda kuwaombea ili Mungu akafungue hiyo laana ambayo imekaa katika mahusiano, ambayo imekaa katika ndoa, ambayo inatembea na wewe kwa muda mrefu. Unakuta mtu anapata dada mzuri, anapata mume mzuri, lakini hawezi kudumu. Adui anakuwa yuko kazini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nitapenda pia kuwaambia tutaanza hiyo rasmi kesho, hayo maombi yetu ya serious kwa maombi ya kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Tutafunga kwa siku 5, 5 days. Naamini katika hizo 5 days Mungu anaenda kuachilia kibali, Mungu anaenda kuachilia neema kubwa ambayo wewe kaka, wewe dada, wewe mama, wewe baba una shida katika ndoa yako, Mungu ataenda kukutetea, Mungu ataenda kupigania. Wewe ambao single lady na kaka ambaye unatafuta mke mwema, Mungu ataenda kutimiza haja ya moyo wako ukapate yule aliyokuwa sahihi. Na wewe uliokuwa katika mahusiano, Mungu akakuoneshe katika hayo mahusiano, je, hayo mahusiano ni sahihi au sio sahihi? Unaweza ukawa uko na mtu wewe ukadhani ni sahihi, lakini kumbe akawa sio sahihi kwako. Kwa hiyo katika hayo maombi ya siku 5, Mungu akakuoneshe, akakufungulie wazi wazi, akakwambie kipi kilichokuwa sahihi na kipi kilichokuwa bora. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nami leo nitapenda kuwa na wewe, nianze kuanza kwa maombi. Mungu wetu na Baba yetu uliye mbinguni, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu ambaye hujawahi kushindwa. Uweza na mamlaka wote ni wa kwako. Tazama Bwana, tunaliita jina lako na kulitukuza jina lako, kwa maana jina lako ni takatifu. Jina lako linazidi majina yote, hakuna jina lingine lizidio la kwako. Robosiki ya bashaka. Tazama Bwana Mungu wa majeshi, ulisema katika kile kitabu chako Cha Yeremia 33 mstari wa 3, niite nami nitaitika, nitakuonesha mambo makubwa na magumu ambayo usiyajua. Nami leo ninakuita kwa ajili ya watoto wako hao. Ninakuita Bwana Mungu wa majeshi, ukawakomboe, ukawafungue katika eneo la ndoa. Baba, ninaomba ukarabasiki madarabosiki riabashanda rabosiki. Mungu, wanao wamekuja mbele zako, wamesogea mbele zako wakitafuta mahusiano yaliokuwa sahihi, wakitafuta ndoa iliyokuwa sahihi, pale palipoharibika katika ndoa zao. Mungu katengeneze njia, Mungu kaongoze, Mungu kabariki mkono wako. Ulisema watoto wako hawastahili kwao peke yao, utawapatia msaidizi wa kuambatana nao. Nami leo ninaenda kuwabariki, nami leo ninaenda kuwarabashanda rabosiki ya bashaka. Ninaombea Bwana katika huo mfungo, ninaombea Bwana katika eneo la mahusiano. Ninafungua mahusiano yako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninafungua hayo mahusiano sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mahusiano yakafunguliwe sasa. Kila alofunga hayo mahusiano, mimi leo ninaenda kuyafungua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nayafungua hayo mahusiano sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila aloshikilia yule ambao Mungu amekupa, nami leo ninafungua, ninaachilia hiyo njia ya baraka ikafunguliwe juu yako. Njia ya baraka ikafunguliwe sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninamwachia dada yule, ninamwachia kaka yule, ninamwachia mama yule, ninamwachia baba yule. Yoyote alofungwa katika eneo la mahusiano, ninamfungua sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Akafunguliwe sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu kafungue hizo njia. Kila ile kasi ninaiondoa. Kila ile laana ya ukoo, laana ya familia, laana iliyokuwa imewekwa usiolewe, usipate mahusiano, usipate yule ambao kusudi ambayo Mungu amekuandalia. Ninavunja hiyo kasi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaivunja sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninapitisha nguvu ya Mungu kama radi ikapite. Nguvu ya Mungu ikapite kama radi. Kila mahusiano ambayo yamewekwa mabaya na yule adui, ninayavunja kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaachilia nguvu ya Mungu ikapite. Mahusiano ninayarabasiki ya bashanda rabosiki. Nafungua hayo mahusiano sasa. Nafungua mahusiano sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mahusiano yakafunguke kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mahusiano yakafunguke kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ndiyo ninaenda kuyafungua mahusiano. Yanaachilia mahusiano, yanafunguka. Yanafunguka hiyo ndoa ambayo ilikuwa imeteketea kwa muda mrefu. Hiyo ndoa ilikuwa ina dosari kwa muda mrefu. Hiyo ndoa ilikuwa na maumivu kwa muda mrefu. Nami leo ninaenda kuifungua hiyo ndoa. Naifungua hiyo ndoa ambao hamna mahusiano mazuri katika hiyo ndoa, ambao hamna uweza wote katika hiyo ndoa. Naifungua hiyo ndoa sasa, ikafunguliwe hiyo ndoa. Kwa maana Mungu alikokirabasiki ya bashanda rabosiki likorobosheke rabasima na rabosiki ya bashaka. Ndiyo ninaenda kuifungua hiyo ndoa. Naifungua kama ni kusudi la Mungu. Hiyo ndoa inaenda kufunguliwa. Hiyo ndoa inaenda kupokea uponyaji. Uponyaji unaenda kupita upya kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pale palipoharibika Mungu anaenda kutengeneza. Kwa maana wewe Mungu ni mfinyanzi. Wewe ni mfinyanzi ambao unaotengeneza. Kilichoharibika unakitengeneza upya. Tengeneza dada yule, tengeneza dada yule, tengeneza baba yule, tengeneza mama yule, tengeneza kaka yule. Popote alipopotea, popote pale alipojiinua, popote pale alipoweka ukiburi, popote pale alipoweka zile roho ambazo zinazomfanya asiweze kuambatana na yule anayotakiwa ambatane naye. Nami leo ninazivunja hizo roho, nazitoa hizo roho ndani yake, nazisambaratisha hizo roho ambazo zinazomzuia, zinazompa kizuizi ili asifike katika ile destiny, asifike katika hiyo njia ya ndoa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninafungua hiyo njia sasa. Ninafungua hiyo njia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pokea mume mwema. Pokea mume mwema kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pokea mke mwema kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakataa zile roho zozote za adui. Ninakataa kila uzuizi wote uliokuwa umewekwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu kafungue hizo njia. Tazama, tunaenda kufunga huo mfungo wa siku 5. Mungu, watoto wako wale wanaotafuta ndoa, wale wako katika mahusiano, wale ndoa zilizoharibika, Mungu unaenda kuachilia neema. Neema inaenda kuwashukia sasa. Neema ya mahusiano inaenda kuwashukia sasa. Neema ya ndoa inaenda kuwashukia rabasiki rabashaka rabosiki manda rabosiki rabashaka. Hata wewe unaokaa na mwanaume ambao hujafunga naye ndoa, ninaenda kuachilia kibali kikubwa kikae juu yako. Kibali kikubwa kikafunguliwe sasa. Kila yule adui ambaye amemshikilia yule mwanaume, yule mwanamke, ili msiweze kufunga ndoa. Nami leo ninafungua hiyo ndoa sasa. Ninafungua hiyo ndoa sasa. Ninaifungua hiyo ndoa sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hiyo ndoa ikafunguliwe.
Hiyo ndoa ikafunguliwe sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninafungua hayo mahusiano. Kuna dada yule ambaye ametafuta mahusiano kwa muda mrefu, apati hata apigwi mluzi, hata wanaume wa mtongozi. Kaka yule hapati mwanamke aliyokuwa sahihi, anapata wale wanawake ambao wanaita sio wastaarabu. Nami leo ninafungua kila vazi ambalo adui amekuvika, kila nguo ambayo adui amekuvika, ninaivua hiyo nguo sasa. Navua hivyo vitambaa vyeusi, navua hizo nguo nyeusi ambazo amekuvika, ili kila unapoenda usionekanike. Kila sura ambazo amekubandika unapoenda wakakuone wewe ustahili ufai. Nazitoa hizo sura ambazo amekuweka, ambazo hizo sura sio za kwako. Nazivua hizo sura ambazo sio za kwako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nazivua hizo sura sasa, nazivua hizo sura. Naweka sura ya Mungu ambayo amekuumba nayo, naweka sura ya Mungu ambayo amekuumba nayo. Natoa mavazi meusi ambayo amekuweka, kila mavazi ambayo amekuweka usionekanike mbele za watu. Nami leo natoa hayo mavazi, nayatoa hayo mavazi yakavuke. Ndiyo hayo mavazi yanakimbia, ndiyo hayo mavazi yanavuka. Karabosiki mandarabashanda rabosiki, yanatoka hayo mavazi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yanakimbia hayo mavazi, hayo mapepo yalokushikilia ili usiweze kuolewa, hayo mapepo yalokushikilia ili usiweze kupata yule wa kusudi Mungu ambaye amekuachilia. Ninayatoa hayo mapepo, napeleka moto kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naachilia moto unaenda kupita kwa watoto wako, moto unaenda kupita kila adui aloshikilia, kila adui aloshikilia, toka, mwachie kaka huyo, mama huyo, dada huyo, mwachie sasa. Kimbia wewe pepo, kimbia wewe pepo, kimbia wewe pepo, toka, mwachie kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mweke huru, anawekwa huru dada huyo, anawekwa huru kaka huyo, anawekwa huru baba huyo. Ndiyo, kuna wengine wana maumivu ya muda mrefu, kuna wengine hawataki tena kusikia habari ya ndoa, kuna wengine hawataki tena mandarabosiki liabashanda rabosiki. Mungu yuko kazini, Mungu ni upendo. Mungu bado anaenda kuachilia neema. Neema inaenda kuja katika maisha yako. Neema inaenda kufunguliwa katika maisha yako. Neema inaenda kupita juu ya maisha yako. Adui alifunga katika eneo lako la ndoa, adui alishikilia katika eneo lako la mahusiano. Mungu anaenda kuliachilia leo. Mungu anaenda kulifungua leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mkono wa Mungu unapita kwa watoto wake. Mkono wa Mungu unapita sasa. Wewe kaka, wewe dada ambaye una shida hiyo, robo shanda robo sikiri ya mashaka, Mungu anaenda kupita kama radi. Mungu anapita kama moto kwa watoto wake. Ndiyo anaenda kufungua, ndiyo anaenda kufungua, ndiyo anaenda kufungua. Wingu la Mungu linapita, wingu la Mungu linapita katika kila anaenda kutazama TV karabasiki ya bashaka, anaenda kutizama video hii, iwe YouTube, iwe Instagram, iwe Facebook. Mungu anapita sasa. Mungu anapita sasa. Ndiyo anaenda kupita Mungu, ndiyo anaenda kupita Mungu, ndiyo anaenda kutengeneza. Anatengeneza sasa, anatengeneza mahusiano. Ninafungua hizo simu ambazo zimefungwa. Kuna wengine hata wapigiwi simu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nafungua hayo mahusiano kuanzia sasa. Kuna wengine adui ameshikilia mahusiano, ameshikilia eneo la communication. Watu hawezi kuwasiliana vizuri, watu hawezi kuwasiliana, mawasiliano yameshikiliwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nami leo ninafungua hayo mawasiliano. Mawasiliano ninayafungua sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Adui aliokuwa ameshikilia hayo mawasiliano ninayafungua sasa, yanafunguliwa. Mkono wa Mungu unapita sasa. Mkono wa Mungu unapita sasa. Ndiyo unafungua hayo mawasiliano. Mawasiliano yanafunguliwa sasa. Yule asiyokutafuta leo anaenda kukutafuta. Yule asiyokutafuta kwa muda mrefu leo anaenda kukutafuta. Leo anaenda kukumbuka. Fahamu ambazo zimeshikiliwa kwa muda mrefu, fahamu ambazo zimetekwa kwa muda mrefu, ninafungua hizo fahamu zao sasa. Ninafungua hizo fahamu zao sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Fahamu zao zinafunguliwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Fahamu zao zinakombolewa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mkono wa Mungu unaenda kupita. Mkono wa Mungu unaenda kupita. Ndiyo unaenda kupokea ramasikiri ya bashaka. Unaenda kupokea Mose karakasikiri ya basi. Unaenda kupokea rabashanda rabosikiri ya bashaka. Nguvu ya Mungu inapita. Nguvu ya Mungu inafanya kazi. Nguvu ya Mungu inaenda kukupa amani ya moyo. Kuna wengine wameumia katika mahusiano. Kuna wengine wameumizwa. Ria mashanda rabosi. Mungu huyu wetu ni mwaminifu. Anaenda kuachilia njia.
Anafungua malango ambayo yamefungwa kwa muda mrefu. Malango ambayo yamefungwa, baraka zako za ndoa zinaenda kukua wazi. Baraka zako za ndoa, ninaenda kufungua hizo baraka za ndoa. Ninaenda kufungua hizo baraka za ndoa ambayo yule adui amefungwa kwa muda mrefu, ambayo adui ameshikilia kwa muda mrefu. Leo unaenda kupokea hizo baraka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rikaraboshiki mandaraboshanda rabosiki. Ninaenda kuweka amani. Ninaona kuna mtu ameumizwa moyo, moyo wake umeumia, moyo wake umeumia siku ya leo. Kuna mtu ameumizwa moyo siku ya leo, sijui ni nani, lakini ninasikia Mungu akisema kuna mtu anaumia. Mungu anaenda kuachilia amani. Mungu anaenda kuweka amani ndani ya moyo wako. Mungu anaenda kuweka amani ndani ya moyo wako. Moyo wako unaenda kupokea upya. Moyo wako unaenda kupona upya. Moyo wako unaenda kupata yule wa kusudi. Sante Bwana Mungu wa majeshi kwa watoto wako. Sante Bwana Mungu wa majeshi kwa hii neema ambayo unaenda kuiachilia. Sante Bwana Yesu kwa mahusiano ambayo unaenda kuyaanzisha. Ndiyo, kuna mahusiano ambayo yanaenda kuanza mapya. Ramasiki mana raboshanda rabosiki. Mahusiano mapya ambayo yanaenda kuanza. Yale ya adui ninayatoa. Yale ya shetani ninayatoa. Mitego ya shetani ninaitoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaachilia yale ya Mungu. Kusudi la Mungu linaenda kutimia ndani ya siku 5 kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mkono wa Mungu unaenda kupita sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rika bashaka rabosiki ribasima na rabosi rimasiki riabashanda rabosi riko raboshanda rabosiki riabashaka katika jina la Yesu. Sante Bwana Mungu wa majeshi. Sante Bwana Mungu wa majeshi. Sante kwa ajili ya watoto wako. Sante kwa ajili ya kufungua mahusiano, hiyo ndoa njema katika jina la Yesu. Sante Mungu mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, katika jina la Yesu. Amen. Mungu wetu ni mwaminifu, Mungu wetu ni upendo. Alisema aliumba mwanadamu asiwe peke yake, akupatie msaidizi. Nami Mungu anaenda kufungua, Mungu anaenda kukupa mahusiano aliyovunjika ya nyuma, anaenda kuletea mtu mpya. Mungu wetu ni mwaminifu. Katika hizi siku 5 ni siku za baraka. Milango inaenda kuwa wazi, milango inaenda kufunguliwa. Amen. Mungu mwaminifu. Juzi niliombea biashara, kazi, uchumi. Wiki iliyoisha tena niliombea magonjwa mbalimbali. Nitaendelea kuombea vitu tofauti kadri vile mtakapokuwa mnaniambia. Mnaweza mkaweka comment zenu vitu ambavyo mnataka niviombee, nami nitaviweka katika maombi ili niweze kuwaombea. Mungu wetu ni mwaminifu, ninawapenda sana. Na karibu mkajoin katika YouTube. Natumia kwa jina la MJ Woman Ministry. Utanipata katika Facebook, Instagram kama hii. Karibuni msubscribe. Mnaposubscribe ukibonyeza kile kikengele, itapoingia tu ile nitapoposti nani mpya, video mpya, itakuwa kwanza kupata. Itakuambia kwamba nimepost kitu kipya, hautakosa maombi. Baadaye nitapomaliza hizi huduma nitakuwa naanzia maombi ya usiku. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe Mungu atupe neema kwa ajili ya maombi ya usiku. Amen. Amen. Mbarikiwe sana, muwe na weekend njema. Tuonane tena Jumatatu katika maombi ya siku 5, 5 days. Maombi ya kufunguliwa ndoa, mahusiano, mnaenda kupokea katika jina la Yesu. Amen. Nawapenda sana, nawatakia baraka na Mungu akawafungue. Amen.